La ilaha illa Allah. Wallahi cha kuzungumza hatuna, tumeemewa, hakuna cha kuzungumza, tumeemewa. Mzee wetu, mlezi wetu, shekhe letu, Shekhe Alhaji Hamdan Ibn Idi Al-Qadiri radhiyallahu anhu, Allahumma anfa'na bihi wa biulumihi sharif. Kwa kweli mzee wetu kajitahidi kutulea, kajitahidi sana kutulea, na kwa radhi ya mashekhe zake alhamdulillah ametufikisha hapa, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru shekhe kwa kutulea kwake mpaka hapa tulipokuwa tumefikia. Anakwenda katika ulimwengu wa barzakhi na anaendelea kutuombea dua. Inshallah, kwa muda huu nimuinue mmoja katika wanafunzi wake, Sheikh Suleiman bin Sudi, katika wanafunzi wake shekhe, ili kuonesha matunda aliyoyaacha shekhe. Basi mtu wa kwanza nitakayekuwa namuinua kwanza hapa Sheikh Suleiman, tampa dakika 10 atupe, alafu narudi kwa ndugu yangu kipenzi wangu Sheikh Ali, ambaye babu yake Mzee Kitengu, Sheikh Kitengu rahmatullahi alayhi, Allahumma anfa'na bihi wa biulumihi sharif. Muda wa kuondoka katika ulimwengu wa barzakhi, basi akawa anaagiza Sheikh Hamdani aje. Naondoka barzakhi, lakini Sheikh Hamdani nataka aje kabla sijaondoka barzakhi. Sheikh Kitengu, Sheikh akanichukua mimi katika safari ile, tukaenda wote. Kweli tukamkuta Sheikh Kitengu na wakawagana vizuri. Sheikh Kitengu akaondoka dunia. Sasa mjukuu wake huyu ndo karishi mikoba yake. Kwa tutakapokuwa tunamuona huyu tunahesabu tunamuona Sheikh Kitengu, wala msimdharau kwa udogo udogo wake. Kabeba bendera kubwa ya Sheikh Kitengu. Na Sheikh Kitengu anaeleweka habari zake, mwamba ule. Kwa hivyo tafadhali Sheikh Suleiman uinuke sasa utumikie utumishi huu.